Karibu Tuzo Online.
Deal done na Mwamba ametua rasmi na kutangazwa na klabu ya Simba kama kocha mpya siku moja kabla ya mechi dhidi ya ASEC Mimosas. Si mwingine ni Benchikha, kocha ambaye msimu uliopita aliinyima kombe klabu ya Yanga akiwa na klabu ya USM Alger baada ya kupata ushindi wa mabao 2-1 hapa katika dimba la Benjamin Mkapa na kufungwa bao moja akiwa katika uwanja wa nyumbani, na lakini aggregate ikawa 2-2 na mwisho matokeo ya magoli ya ugenini yakamfanya kuwa bingwa kombe la shirikisho msimu uliopita. Leo klabu ya Simba imemtambulisha rasmi, wenyewe wanakuambia kocha wa makombe ametua. Sasa huyu Benchikha ni nani? CV yake inatisha kwelikweli, amepita kwenye miamba na yeye kwa hivi sasa na miaka 60, amezaliwa Novemba 22 mwaka 1963 akiwa amezaliwa nchini Algeria, kwa maana ya kwamba nchi yake alotokea ni Algeria, na kazi amefanya mara nyingi sana katika vilabu mbalimbali pale Algeria, lakini amefanya pia katika nchi zingine, na nikutajia tu sehemu ambazo amewahi kupita kocha huyu ambaye nakwambia ni mwamba kweli kweli. Amewahi kufundisha Algeria Under 23, lakini pia CR Belouizdad ambaye anacheza na klabu ya Yanga siku ya leo. Amepita MC Alger, achana na USM Alger ambayo ilicheza na Yanga kwenye fainali ya kombe la shirikisho, lakini pia amepita Club Africain, amepita Algeria, amepita MC Alger hapa amepita mara nyingi nyingi na Club Africain, lakini pia alienda mpaka Morocco katika klabu ya Difaa El Jadida aliwahi kuichezea Simon Msuva na Nickson Kibabage, lakini pia akaenda katika klabu ya Raja Casablanca, ilikuwa ni mwaka 2014 na mwaka 2017 pia alipita katika klabu ya Raja Casablanca. 2018 akafundisha AS Setif, lakini pia amefundisha klabu ya Libya Al Ittihad Tripoli na vilabu vingine vingi kweli kweli. Kwa namna ambavyo unavisikia tu hivi vilabu unaona ni kwa namna gani ni kocha ambaye ana CV kubwa. Hata RS Berkane pia amepita mwaka 2022 kabla ya kwenda USM Alger. Ni kocha mpya ndani ya kikosi cha Simba. Imebaki siku moja tu, kwa maana ya kesho Simba anacheza mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Ujio wa kocha huyu mpya ambaye ametoka kubeba kombe la shirikisho utakuwa na faida ndani ya mnyama. Tuandikie maoni yako hapo chini, umefurahia ujio wa kocha huyu mwamba? Wenyewe wameamua kumwita kocha wa makombe. Na tetesi zilikuwa zinasema kwamba mwanzoni kama walikuwa wanataka kushindwana hivi, akihitaji mshahara wa zaidi ya milioni 49 kwa mwezi, lakini kwa hiki ambacho kimetokea, bila shaka wamefikia makubaliano mema kabisa ya kufundisha unyamani.